Kwa kumalizia countdown ya Amplifier, namba 2 na namba 1 ni special case ya Roma Mkatoliki. Msanii wa Bongo Flava Roma Mkatoliki leo amezua gumzo baada ya kwanza, tunajua Roma yuko Marekani, so amezua gumzo baada ya kuandika kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii kwamba wimbo wangu wa kwanza niliutoa mwaka 2007, wimbo wangu wa mwisho nitautoa muda wowote kuanzia sasa, na huu ndio utakuwa wimbo wangu wa mwisho. Asanteni kwa kuwa nami na kunisupport kwa kipindi chote cha miaka 13 niliyowahudumia kwenye sanaa hii ya muziki. Roma Mkatoliki yuko na sisi kwenye countdown ya Amplifier sasa hivi kutokea Washington DC. Roma ni miongoni mwa wasanii ambao wanapendwa kwenye Bongo Flava, na wewe ni miongoni mwa rappers ambao wamevunja rekodi kadhaa za muziki hapa Tanzania. So hitaji hilo na wingi huo wa wafuasi unaonyesha dhahiri kabisa unaendelea kuhitajika kwenye game. Kwa nini umeachia ngazi mzee baba? Kwa nini umetangaza kuachia ngazi?
Au yani kweli mi nafahamu nina hiyo impact na watu wanahitaji sana niwape vitu vingi ikiwemo elimu, burudani, kwa entertain, lakini pia ku educate au kuonya baadhi ya vitu kama nilivyokuwa nimefanya katika kipindi cha career yangu hii toka naanza miaka takriban 13, 14 ambayo imepita. Au kwa sasa hivi ninachoweza kusema ni kwamba wanasema venye ambavyo utaitafsiri kauli ndivyo ambavyo venye ambavyo utaelewa kauli na kuitafsiri ndivyo ambavyo itakuchukua wewe mwenyewe. Kwa hiyo nadhani imewekwa tu kwamba nimesema wimbo wangu wa kwanza niliutoa miaka 13 iliyopita na huu ni wimbo wangu wa mwisho na utoa muda wote kutoka sasa. Unaweza ukaona perception za watu, wewe umeona kama ni mwisho wa mziki, lakini nimeona kwa mtu kama DJ Feti, moja kati ya dada zangu nao waheshimu na kuwakubali, amesema okay, kumbe huu ni wimbo wako wa mwisho kwa mwaka 2020.
Yeah.
You understand? Kwa hiyo huo mwisho kila mtu ana jinsi yake ambavyo anaupasive, lakini all in all time will tell, muda ndio utakaojieleza kwamba ni mwisho wa kitu gani. Pengine ni watu wakishakuja kusikia huo wimbo wanaweza wakaelewa au Roma amemaanisha mwisho, ameacha game yake, ameacha career yake, ama amemaanisha mwisho wa kitu gani. So nadhani ni time ya watu kutega masikio na kuweka macho yao tayari kwa ajili ya kuangalia wimbo wangu mpya ambao nautoa muda wote kuanzia sasa hivi.
Sawa, lakini ngoma inakuja. Lakini kwa ufupi, mwisho ambayo uliimaanisha wewe ni ipi?
Itajieleza kwenye mziki ambao nitautoa
Kwenye ngoma kila kitu majibu yote yatakuwepo.
bila shaka, na ndio maana nawasisitiza watu wasubiri kuangalia wimbo na kutazama pamoja na kuusikia. Wakishamaliza pengine maswali yanaweza yakachange.
Okay.
Yeah.
E bana, tulikutarajia ungerudi Bongo. Najua taarifa zilitoka bana kwamba inawezekana akarudi wakati wa kampeni na mengine mengi sana, lakini haijatokea ukawa umerudi Tanzania, bado uko Marekani. Kuna matarajio ya wewe kuonekana Tanzania hivi karibuni?
Ya kikweli nimewamisi sana familia, unajua kids au lakini pia familia yote kwa ujumla. Mara nyingi mimi pia sipendi kutabirika. Tunajua watu wana ile tabia ya kudhani huyu ameenda huko anaenda kusomea siasa then anarudi kugombea jimbo fulani. Sipendagi hivyo. Kwa hiyo sasa wakati mwingine tunasema unaenda tofauti na vile watu ambavyo wanatabiri wao, kwa sababu kiuhalisia wewe ndio unakuwa unajua ukweli, unajua nini ambacho unakifanya. Kwa hiyo baada ya hapo tena okay, uchaguzi umeisha, alikuwa anasubiri uchaguzi uisha, sasa ndo anarudi. Sipendi mtu awe ananitabiri, lakini nina hamu ya kurudi na muda wote watu wategemee tu nitarudi, japokuwa sikuondoka kwa vigelegele na shangwe. Kwa hiyo hata rudi yangu pia itakuwa hiyo hiyo. Sioni kama kuna umuhimu wa kuexpose kwamba leo ndo nasafiri narudi. Sijaona bado kama kuna mantiki ya kufanya hivyo, na mimi unajua sio mtu wa mitandaoni sana kuexpose vitu vingi, nawalisha watu kile ambacho wanahitaji. Kwa hiyo pengine kabla mwaka hujapinduka, inshallah watu wanaweza wakamuona Roma. Lakini pia hilo swali lako naweza kugeuza pia, ukisikiliza wimbo pia limeongelewa hilo swala, kwa sababu ni wimbo ambao umeelezea mengi ambayo watu wanaongea kuhusiana na Roma.
Okay.
Kwa hiyo ndani yake nadhani nimejibu maswali mengi sana, likiwemo hata hilo la kwako ulioniuliza hayo.
Okay. E bana, hii video nimeiona teaser yake, bonge moja la video inaonekana. Kwa video inavyoanza intro ni kama inachukuliwa kwenye moja ya miji ya Marekani, Boston, Massachusetts. Noma sana. So wakati ngoma inaanza inaonekana unampigia simu mwanao Ivan ampelekee simu mama yake ambaye ni mke wako kabisa, anaonekana kwenye video, na mtoto wako ni Ivan anaonekana kwenye video. Ni video ambayo imehusisha familia mpaka mwisho.
Ya, ni video ambayo imehusisha familia, na katika vitu ulivyo mention kuna kitu umekiacha, na tunafanya hivyo kwa sababu ili kila mtu akipokea aweze kuitafsiri. Ni wimbo ambao mimi naongea na mtoto ambaye yuko tumboni mwa mke wangu.
Kwa hiyo ukiangalia Mama Ivan pale unamuona ana ujauzito. Kwa hiyo ni wimbo ambao unamaanisha, wimbo unaitwa Diaspora. Diaspora ni ile community ama mtu ambaye ametoka from his homeland then ameenda kusettle katika ardhi ya taifa jingine mbali na nyumbani kwake.
Ugaibuni. Yeah.
Ughaibuni, exactly, kama vile ambavyo mimi nimefanya. Kwa hiyo the idea ya nyimbo kwa ufupi ni kwamba nilisafiri nikimwacha mke wangu ana ujauzito.
Okay.
So nimefika huku na hustle, natafuta mapambana kwa ajili ya familia. So nataka kuongea na yule mtoto ambaye hajazaliwa yuko tumboni mwa mke wangu. So naongea na yule mtoto kwa kupitia mke wangu. Ndio tafsiri ya wimbo. Ndio maana unamuona mama la mama pale ana watoto wake wawili, Ivan na Ivy, lakini tumboni ana mtoto.
Okay.
Na mimi ndo namwambia kwamba umwambie huyo mtoto akizaliwa akikua kwamba mimi baba yake sikuwa nimeikimbia nchi yangu, kupenda kuikimbia na mengineyo ambayo nitaongea kwenye nyimbo.
Yeah.
So ile simu anaochezea Ivan ni simu ya mama Ivan.
Ambaye Mama Ivan kwenye video alikuwa anasuka.
Unajua tena mama anasukwa pale, kwa hiyo akachukua simu, mtoto akachukua simu anacheza game, alivyoona baba anapiga ndo mtoto anakimbilia kumpa mama simu kwa sababu anajua hii simu utakuwa baba anataka kuongea na mama.
Yeah. Roma